Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax amehitimisha ziara yake ya kikazi mkoa wa Mtwara mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 ya mwaka 2024 katika wilaya ya Masasi, ambapo akiwa katika halmashauri ya mji wa Masasi, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax amefanikiwa kukagua na kuzindua ujenzi wa madarasa katika shule ya sekondari ya Anna Abdalla. Mradi huo wa madarasa ambao umeanza kujengwa tarehe 20 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024 na kukamilika tarehe 28 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2024. Na katika taarifa ya mradi huu, mradi umetekelezwa kwa miezi miwili huku ukiwa na thamani ya pesa taslim takriban shilingi milioni 110,400,000. Kutoka Masasi, mimi naitwa Blenga na hii ni Fadhila TV.
Shule ya Sekondari ya Anna Abdalla, taarifa ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na matundu 8 ya vyoo kwa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, mbunge na waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tarehe 9 mwezi wa 10 2024. Shilingi milioni 96 zilikuwa ni kwa ajili ya vyumba vinne vya madarasa na shilingi milioni 14 na laki 4 zilikuwa ni kwa ajili ya matundu 8 ya vyoo vya wanafunzi. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 4 2024 na ulikamilika rasmi tarehe 28 mwezi wa 6 2024. Aidha, madarasa na vyoo vilishaanza kutumika tangu tarehe 1 mwezi wa 7 2024. Matumizi ya fedha. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, fedha zilizotumika kutekeleza mradi huu ni jumla ya shilingi milioni 110 na laki 4, ambapo milioni 98 na laki 4 zilitumika kununulia vifaa vya ujenzi na samani zake na milioni 12 zilitumika kuwalipa mafundi.
Asubuhi tumeanza pale Maparawe na sasa tuko Anna Abdalla Sekondari, na tunakushukuru sana kwa kazi kubwa hii ambayo umeifanya. Sisi tunafarijika, tunakuomba kama tunavyokuomba mara zote kuendelea kutupelekea salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha anazotuletea kwa ajili ya miradi mbalimbali.
Lakini mimi na viongozi wote tuliopo hapa tumefurahi sana, na kabla sijatoa shukrani kwa wengine, nianze tu kutoa shukrani za dhati kwa wote waliosimamia ujenzi wa madarasa haya, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi wa halmashauri, uongozi wa shule, lakini uongozi wa sehemu hii kwa ujumla wake. Wakati akitoa taarifa ameeleza ujenzi ulianza mwezi wa 4 na ukakamilika mwezi wa 6. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana kuweza kukamilisha ujenzi huu ndani ya miezi miwili. Hii haijawahi kutokea. Hongereni sana sana. Lakini sio kukamilisha kwa muda tu. Nimepita darasa moja ambalo ni sawa na mengine, unaona hata viwango vyake ni vya kuridhisha. Nilikuwa nasikiliza hela iliyotumika, nikaona hata thamani ya pesa ni sahihi kabisa. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini hii ina tafsiri pana kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana mchezo. Kwa sababu kama angekuwa na mchezo, sisi wenyewe tungekuwa na mchezo, si ndio jamani? Lakini kwa kujua kwamba ye mwenyewe hana mchezo, anataka kazi zake zifanyike na ziwe zina matokeo, matokeo yake ndio haya hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa elimu, lakini nawashukuru wote ambao wameona kwamba kasi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan haitaki mchezo na wenyewe wanakwenda kwa kasi.
Mwanafunzi wa kidato cha tatu, nasoma Anna Abdalla Secondary School. Nawashukuruni sana viongozi mliofika sehemu hii kuja kuzindua madarasa yetu.